Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tunaendelea na mtiririko wa tafsiri Suratul Kahfi. Tulipoanza tulianza kwenye kisa cha wale watu wa pangoni, ambao sura imepewa jina hilo, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwalaza kwenye pango lile miaka 309. Wanazuoni wanasema kwa hesabu ya jua ni miaka 300, kwa hesabu ile ya mwezi inaongezeka miaka 9. Na kuwa kisa chao tukasema kina mazingatio ambayo badala ya kusoma Qur'ani tukasikiliza au tukasoma tafsiri na tukachukulia kama hadithi tu za watu wa kale, hazina mahusiano na sisi. Kwenye kila tunachokisoma tuchukue mazingatio yake. Na tukasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhakikishia kwamba visa anavyotuhadithia ndani ya Qur'ani vina mazingatio. Kwa hiyo tusisome kama visa tu, lakini tuchukue mazingatio. Pale aliposema laqad kana fi qasasihim ibra, kwamba hakika imekuwa katika visa hivi mna mazingatio. Kwa hivyo leo tunaendelea katika aya inayoanza kwa kusema baada bismillahir rahmanir rahim, watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbik la mubaddila likalimatihi walan tajida min dunihi multahada. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa habari na kumwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba nasoma yale yaliyofunuliwa kwako kutoka katika kitabu cha Mola wako, na kwamba wala hakuna wa kubadilisha maneno yake. Kwa maneno ya Mwenyezi Mungu hayana kubadilika, yako vile vile, na wala hutopata kwenye maneno ya Mwenyezi Mungu hayo kwamba yamebadilika, leo kumekuwa hivi, leo kumekuwa vile. Hapana. Watlu ma uhiya, soma yale yaliyofunuliwa kwako, min kitabi, ambayo wanazuoni wametuambia kwamba anaambiwa kitabu hapa ni Qur'ani. Soma yale yaliyofunuliwa kwako na fuata yale ambayo yamo ndani ya hicho kitabu, maamrisho na makatazo, na wala hakuna wa kubadilisha maneno ya Mola wako. Maneno yepi? Yale ambayo ndani yake unakuta wenye kutii wameahidiwa malipo mema na wenye kuasi wana malipo yao. Hakuna mwenye kubadilisha, hakuna mwenye kugeuza. Ukifanya yaliyo mazuri utapata mazuri yaliyoahidiwa, ukifanya mabaya utaangukia huko kwenye mabaya, na wala hutopata pa kukimbilia wala wa kukunusuru kinyume cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sehemu ya kwanza katika aya hizi tunazosoma inaelekeza kwenye Qur'ani na kufanyia kazi yaliyokuja katika Qur'ani, yaliyoamrishwa tufate, yaliyokatazwa tuyawache. Sehemu ya pili, aya inayofuata, Mwenyezi Mungu anasema wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum. Hii inaelekea au inaelekeza kukaa na wale mafukara na watu wanyonge. Anaambiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaa na wale ambao wanamtaja Mwenyezi Mungu na kumtukuza na wanamuomba asubuhi na jioni. Kisha inasema wala ta'du ainaka anhum, Sawa Sheikh Ayub. Wala ta'du ainaka anhum, wala usigeuze macho yako na nafsi yako kuwaangalia wengine, yani ukawapa attention wengine, wale maskini na wanyonge ukawaacha. Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina, na wala Mtume anatahadharisha usimtii yule ambaye moyo wake umeghafilika na utajo wetu, kwamba umeshughulishwa na dunia na mambo mengine. Wanazuoni wanaeleza aya hii sababu ya kuteremka ni kuwa wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na kundi la wale unaweza kuwaita leo ndo vigogo wa Makuraishi, watu wenye hadhi, watu wenye vyeo, watu wenye mali, watu wenye nasabu kubwa, ambao wale ilikuwa inaonekana kuwa lau wao wakimkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam inaweza kupelekea na wengine wakafata kutokana na nafasi zao. Na kwa ajili hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitamani apate fursa ya kuwafikia, kuwalingania, lakini wale walimtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kama anataka kuzungumza na wao awatayarishie kikao chao peke yao, asiwachanganye na wale maskini maskini, watu wanyonge wanyonge, wale hapana. Kaambia kama una haja ya kuzungumza na sisi, ututayarishie kikao sisi na wewe tu. Hawa watu wako wanyonge wanyonge, hawa maskini, akina Bilal, kina Ammar, kina Suhaib, Khabbab ibn Mas'udi na wengine, hawa usiwachanganye na sisi, au sisi tuwekee kikao chetu na wao wawekee kikao chao. Mwenyezi Mungu akateremsha aya hii kumwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hilo hapana. Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum, wewe kaa, endelea kuwa nao wale ambao wanamtaja Mola wao, wanamtakasa, wanamtukuza na kumuomba asubuhi na jioni. Na hii maana yake wanafanya hivyo kila wakati bila kujali kama hao watakuwa ni maskini au matajiri. Wewe hao ndo wakukaa nao, ambao wanafanya hivyo wanataka radhi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa hivyo, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi, subiri, kaa na wale ambao wanamtaja Mola wao, wanamtukuza, wanamtakasa asubuhi na jioni, kila wakati. Yuriduna wajha, wanafanya hivyo kwa kutaka radhi za Mola, za Mwenyezi Mungu, bila kuangalia hadhi zao. Maadamu wanafanya hivyo, hao ndo ukae nao. Kisha anaelekezwa hivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hao ndio wakukaa nao, asisikilize yale ambayo wale vigogo wa Makuraishi walichokuwa wanataka, kwamba ukitaka kuwa na sisi ili sisi tukusikilize, usituchanganye na watu hawa. Mapokezi mengine walifika kumwambia kwamba sisi tunastaajabu hao unakaa nao vipi? Ama yudhika rihu haula, harufu ya hao haikukeri wewe kukaa nao? Sisi kama unataka kukaa na sisi bwana, tuandalie kikao chetu peke yetu, tutakusikiliza, lakini usituchanganye na watu hao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anamwambia hapana, kipimo cha nani unatakiwa kukaa naye na nani hutakiwi kukaa naye sio kipimo kile cha hadhi, mali na nini. Hapana. Yoyote yule ambaye anamtaja Mwenyezi Mungu, anamtakasa Mungu asubuhi na jioni, kila wakati, huyo ndo unatakiwa ukae naye. Wala ta'du ainaka anhum, Wala usigeuze macho yako ukawaacha hao wanaomtaja Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni kwa sababu ya hali zao. Usigeuze macho yako ukawaelekea wengine. Turidu zinata alhayati dunya, kwa sababu ya mapambo ya kidunia. Hayo ndio yakawa yanakufanya unawaacha hawa unawaelekea wengine, kwa kuona kwamba hawa hali zao sio nzuri, wacha niwaelekee wale wenye hali nzuri. Hapana. Wala tuti', na wala usimtii, man aghfalna qalbahu an dhikrina, yule ambaye moyo wake umeghafilika na utajo wetu. Wattabaa hawahu, na mbali ya kughafilika kisha akafuata matamanio yake. Wakana amruhu furuta, na jambo lake ikawa limepotea zaidi, halina faida, halimsaidii kwa chochote. Hapa limetumika neno kughafilika ambalo wanazuoni wamelitolea maelezo kwa kirefu sana, kwamba kuna tofauti ya kughafilika na kusahau. Kughafilika hairuhusiwi, ni makosa. Kusahau ni sehemu ya maumbile ya mwanadamu. Mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Mwenyezi Mungu amepitisha msamaha kwa umati wangu mimi kwenye mambo ya kulazimishwa na kusahau. Ndio maana mpaka kwenye sala tumewekewa sijda sahwi, kwamba kusahau kupo, ni sehemu ya maumbile ya mwanadamu, lakini kughafilika hapana. Kughafilika, mfano mzuri uelewe, ni ile hali ambayo mtu anajua kwamba swala ni wajibu na anakuwa kakaa pahala, adhana anaisikia, panakimiwa anasikia, lakini haswali, haendi kuswali. Huku ndo kughafilika. Kusahau ni ile kwamba haikumpitia kabisa, anakuja kustuka baadaye kwamba duh, adhuhuri kumbe imeshapita. Huku ndo kusahau. Huku kunakubalika kisheria kwamba mtu haadhibiwi kwa kusahau, lakini kughafilika ni makosa. Kwa hivyo hatakiwi Muislamu kuruhusu kughafilika. Na kughafilika manake ni kama kupuuzia jambo hivi, kutolipa umuhimu wake. Unajua lakini ulipe umuhimu. Unajua kama dhulma ni haramu, unajua, na unajua Mwenyezi Mungu alivyoweka msisitizo wa kwamba haifai watu kudhulumiana, lakini kwa sababu unaona utapata, unadhulumu. Unajua kwamba ukipewa amana unatakiwa ufikishe kwa wale waliokusudiwa, na inawezekana mmefanya kazi, wenzako wamewahi kuondoka, wewe ndio umekabidhiwa amana, na unajua unatakiwa ufikishe kwa wahusika, lakini hufikishi au unajichelewesha. Tuliwahi kueleza hapa nafikiri katika moja ya hutuba tukio lililotokea kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipomaliza kuswalisha, Mtume alikuwa na utaratibu, baada ya swala haondoki hapo hapo, kuna zile adhkari na nini zinaendelea mpaka baadhi ya masahaba, yule mmoja anasema alikuwa anajua kwamba swala imemalizika msikitini kwa Mtume akisikia zile subhanallah walhamdulillah. Kwa hiyo akizisikia yuko kule nje anajua swala imekwisha. Lakini siku ile baada ya sala tu Mtume akaonekana anawapangua watu kwenye safu, anakatiza, anakwenda mbio nyumbani kwake. Wakaona jambo la ajabu. Kwa hiyo alivyorudi wakataka kujua kumetokea nini. Akasema, Kwamba mimi nimekumbuka wakati nakuja kuswali nililetewa dhahabu kwa ajili ya sadaka. Nilipoletewa ile dhahabu ili nigawe, nimekuja kuswali hapa kwenye swala nikakumbuka. Kwa hiyo sikutaka ile amana ya sadaka ilale nyumbani kwangu, nikafanya haraka kwenda kutoa. Dhakartu tibran kana indana fakarihtu an ubayita. Kwa hiyo anatufunza nini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ukipewa amana ya watu na wale watu unaweza kuwafikia wapo, basi usijizungushe. Sasa sisi baadhi yetu wako watu namna hiyo, na pengine anajua bwana, tumekuletea hii, unatakiwa uwape wale uliokuwa nao kwenye kazi mfano, au peleka pahala fulani. Wale watu wanaweza kuwa yuko nao pale, lakini atawazungusha siku mbili tatu, na wakati mwingine kuzungusha kule mtu anatafuta njia, yani nitafanya fanyaje ili nisipunguze. Ndio maana anatumia muda mrefu. Lakini Mtume katufundisha, alipokumbuka akaenda mbio nyumbani kwake akatoa. Sasa huyu anayejizungusha na anajua uzito, huyu ndo anakuwa kaghafilika. Anajua kuwa Mungu amesema kwenye hadithi al-Qudsi, inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi nimeharamisha dhulma kwangu mwenyewe. Kwa Mungu kajiharamishia ye mwenyewe hadhulumu. Lakini anasema waja'altuhu muharraman bainakum, na nimefanya dhulma ni kitu haram kati yenu. Mwisho anamalizia anasema fala tadhalamu, basi msidhulumiane. Huyu mtu anajua, lakini inapofika wakati wa kutodhulumu anafanya. Kwa hiyo huyu ndio ameghafilika. Huyu hatuwezi kusema kasahau. Na hapa Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina, usimtii yule ambaye ameghafilika na utajo wetu. Kaghafilika. Alafu mbali ya kughafilika kuna kitu kingine mbele, wattabaa hawahu, akafata matamanio yake. Kwa kufanya hivyo, huyo imempelekea ametoka kwenye mstari, amepotea kabisa. La pili, baada ya kughafilika, kufata matamanio, kwamba ila matamanio hili nalo ni jambo tunatakiwa tulifanyie kazi. Kudhibiti matamanio ndo kinyume cha kufata matamanio. Ni jambo kubwa na Mungu kaliwekea malipo makubwa, na si jambo jepesi. Ndio maana umeona kule anasema kwenye saumu, yatruku ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu. Huyu mtu anaacha chakula chake, anaacha kinywaji chake, anaacha matamanio yake. Mungu anasema kwa ajili yangu mimi, funga ni ya kwangu mimi na mimi ndo nitamlipa malipo makubwa kabisa kwa sababu ya kudhibiti matamanio. Kwa hiyo kama ilivyokuwa si jambo jepesi, ndio maana malipo yake makubwa. Pahala pengine anasema Mwenyezi Mungu, wa amma man khafa maqama rabbihi, ama yule mwenye kuogopa kisimamo cha Mola wake, wanaha nafsa anil hawa, kisha akaizuia nafsi yake na matamanio, analipwa nini? Fa innal jannata hiya almawa, huyu pepo ndo malipo yake. Kwa hiyo kudhibiti matamanio ni jambo kubwa, na kufuata matamanio ndiyo chanzo cha kila maasi na kuangamia, kwa sababu matamanio ya nafsi mara nyingi yako pamoja na madhambi. Kwa hiyo anachotufunza Mwenyezi Mungu hapa, anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tunaambiwa sisi, usimtii, usimfuate yule ambaye ameghafilika. Inawezekana hata madrasa mlikwenda pamoja, inawezekana nyote mlianza biashara au mliajiriwa pamoja, Na mlikuwa mnakumbushana kwenda msikitini na kurudi. Lakini hapo katikati yako mambo yametokea, mwenzako kaghafilika. Tena kila unapomwambia bwana twende tukaswali, hakuelewi. Unapomwambia bwana kwenye hii kazi yetu hii hapa ni haramu, haifai, hakuelewi. Huyu maana yake ameghafilika huyu. Sasa kuendelea kuwa naye katika hali hiyo, tabia zile za watu wabaya huwa zinaambukiza. Niliwahi kuhadithia hapa wakati fulani, kulikuwa vijana walikuwa na biashara miaka ile sana, wanapeleka bidhaa Msumbiji. Kwenye lile grupu na mimi nilikuwa nalijua, mmoja alikuwa kaoa kama miezi 6-7, wenziwe hawajaoa, kisha wakaondoka safari yao. Waliporudi yule bwana akaniambia, akasema bwana, mimi bwana wale naona siwezi kufatana nao tena. Nikamuuliza kwa nini? Akasema yani tulivyokuwa tunasafiri, mambo yalikuwa yanajitokea na mazungumzo, mpaka nikawa najiona mimi nilifanya makosa, kwa nini nimeoa? Kwa hiyo kwa sababu wale wameghafilika, ilikuwa ni rahisi kumvuta, yani wamemfikisha pahala anaona kama alikosea kuoa, angekuwa na yeye hana mke kama wale ndio ingekuwa sawa sawa. Sasa huo ni mfano tu kwamba ukifatana na yule ambaye ameghafilika huwezi kunusurika, kwa sababu lile jambo ambalo Mungu amelisema kubwa halifai, yeye kwa sababu ameghafilika analiona kama nzi tu anaruka mbele ya macho yake, hakuna tatizo. Na kwa hivyo taratibu taratibu na wewe unaweza kujikuta umeingia. Ndio maana Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina, usimtii, usimfuate, usiwe na yule ambaye moyo wake umeghafilika. Si kughafilika tu, wattabaa hawahu, tena huyu akafuata matamanio yake. Huyo ukimtii, ukimfuata, ni dhahiri utapotea. Kwa hivyo mtu aliyoghafilika ukimjua, mkwepe. Mtu ambaye anafata matamanio yake, sababu wanazuoni wametuambia kinachotakiwa kufuatwa ni ile nguvu ya imani yako. Kwa hiyo matamanio yako yakiendana na imani yako fanya, yasipoendana usifanye. Yako mambo leo, ziko kazi leo zinazoitwa kazi, zina faida kubwa sana, lakini kisheria kazi zile ni haramu. Sasa ukiwa na mtu aliyoghafilika anayefuata matamanio ya nafsi yake, atakuletea hoja nyingi sana kwamba bwana, haina neno hii. Yuko mmoja alikuwa akiwaambia wenziwe hivyo, nasema bwana, maulama wameikhtilafiana kwenye jambo hili. Kwa hiyo anawaambia wenziwe wameikhtilafiana, kulifanya lile jambo liwe dogo, kwamba sio jambo kubwa hivyo. Sasa ndiyo maana Mwenyezi Mungu anasema hapana, dawa yake mtu wa namna hiyo umuepuke, ukae naye mbali, kwa sababu ukimsogelea, ukisogea ukawa karibu yake, na wewe mambo yako yataharibika, mambo yatachupa mpaka. Wanaposema wattabaa hawahu, akafata matamanio yake, wakana amruhu furuta, na jambo lake likawa sasa limetoka kabisa katika haki, limepotea. Wa qulil haqqu min rabbikum, nasema waambie kwamba haki inatoka kwa Mola wenu. Kama vile kuwa anaambiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, waambie watu kwamba haya niliyokujieni nayo yanatoka kwa Mola wenu na ndiyo haki, hakuna shaka ndani yake. Anayetaka aamini afuate, na anayetaka akanushe, lakini ajue tu kama sehemu nyingine inavyosema, mwenye kufanya mema, man amila salihan falinafsi wa man asaa fa alaiha, waambie haki inatoka kwa Mola wako. Faman shaa falyu'min, anayetaka na aamini. Kuamini hapa manake ni pamoja na kufuata na kutekeleza. Waman shaa falyakfur, na anayetaka na akanushe. Lakini tu ifahamike, inna a'tadna lidhalimina naran ahata bihim suradiquha. Ifahamike, Mwenyezi Mungu anasema kwamba hakika sisi tumeandaa kwa wale makafiri wanaokanusha, kumkanusha Mwenyezi Mungu na mtume wake na kitabu chake, naran, moto wa Jahannam, ahata bihim suradiquha, umewazunguka wao kila upande, hakuna pahala pa kukimbia. Wa in yastaghithu, na wakiwa ndani ya huo moto, watakapopatwa na kiu, kwamba sasa kiu kimewakamata wanataka maji, yughathu bima'in kalmuhli, watapewa hayo maji, lakini maji yenyewe yaliyochemka kama shaba iliyoyeyushwa. Shaba ile iliyoyeyuka ikawa uji, maji yale uzito wake namna hiyo ndo watapewa. Na Mwenyezi Mungu anaeleza hayo maji yalivyo, anasema yashwil wujuhu, maji yenyewe akikaribisha hivi karibu na uso ya ayanywe, kwa ule ukali ulivyo, yanafanya ngozi ya uso na nyama ile inaporomoka, inaungua. Mwenyezi Mungu anatuambia bisa sharabu, hicho ni kinywaji kibaya sana mtu kupewa. Wasaat murtafaqa, na ni mafikio mabaya mtu kufikia huko katika moto wa Jahannam. Kinywaji kibaya kwa sababu hicho kinywaji hakiondoi kiu wala ile hali ya joto haiondoshwi, isipokuwa inazidisha. Wasaat murtafaqan, na ni mafikio mabaya mtu kuwa mafikio yake ni katika moto wa Jahannam, kama ambayo sehemu nyingine ameeleza hivyo kwenye Suratul Furqan, amesema innaha saat mustaqarran wa muqama. Kisha baada ya hapo Mwenyezi Mungu anawasifu waumini wenye kutenda mema, watu wema. Anasema innal ladhina amanu wa amilu salihat, hakika ya wale ambao wameamini na wakatenda mema, hao inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, watambue ya kwamba hakika Mwenyezi Mungu hapotezi ujira wa mwenye kutenda yaliyo mazuri, atalipwa tu.